Ukipaka ngozi yako ina glow, unakuwa na karangi fulani, unaona, unakuwa na karangi fulani smooth, karangi fulani kazuri, kanakuwa kako soft, unang'aa, una glow vizuri, unapendeza. Hi, wengi nafikiri mtakuwa mnafahamu haya mafuta na nishafanyia review kwenye page yangu YouTube. Kama unafuatilia video zangu za review utakuwa umeshaona video ambayo nimefanya review haya mafuta yanaitwa Garnier Vitamin C Superfood, lakini sasa hivi yana muonekano mpya ambao unaitwa Vitamin C Nut Grow Body Cream, na mafuta haya yana 12% glycerin, lakini pia yana shea butter, vitamin C na mango. Yale mengine yalikuwa yana mango na vitamin C tu I think, lakini sasa hivi wame add shea butter na wameongeza glycerin. So haya mafuta ni kwa ajili ya dully dry skin. Kama una ngozi ambayo haieleweki, ngozi ambayo sio nzuri, unaweza kutumia, lakini kama una ngozi kavu au kavu kupitiliza, lakini kupitiliza pia unaweza kutumia haya mafuta. Na uzuri wa haya mafuta ni fast absorption, yani yanapenya haraka kwenye ngozi yako, hayakuachi ukabaki na mafuta mafuta, lakini yanapenya vizuri kwenye ngozi yako. Na haya mafuta yana ujazo wa mils 380, ni makubwa vizuri kabisa, yanajitosheleza, yanafaa kwa matumizi yako binafsi kwa ajili ya kupaka mwilini. Haya mafuta ni kwa ajili ya ngozi ya mwilini, sio kwa ajili ya uso. Ni mahususi kwa ajili ya ngozi ya mwilini, hasa kwa watu wenye ngozi kavu. Ni special kwa watu wenye ngozi kavu. Kama ngozi yako inapauka, huwa haishiki mafuta, au ni mpaka utumie body oil ndio ngozi yako inakubali, basi haya mafuta ni mazuri sana kutumia ukiwa na ngozi kavu bila kuchanganya mafuta yoyote ya maji. So twende tukaone ndani. Ndani yana muonekano huu kama unaweza kuona, very creamy. Ehe, ni mafuta ambayo hayapo kwenye kimiminika sana, lakini hayapo mazito sana. Ngoja nikuonyeshe. Kwa mfano, unaona mafuta ukiachia hivi yanaweza yakamwagika. So kama unavyoweza kuona, haya mafuta unaweza ukayapaka yenyewe kabisa kwenye ngozi yako na ngozi yako ikawa moisturized vizuri kabisa, especially kama unakaa sehemu za joto wala uhitaji body oil, unatumia tu mafuta yako haya na ngozi yako inakuwa moisturized vizuri. Yes, so kama unaweza kuona ukipaka ngozi yako ina glow, unakuwa na karangi fulani, unaona, unakuwa na karangi fulani smooth, karangi fulani kazuri, kanakuwa kako soft, unang'aa, una glow vizuri, unapendeza, lakini pia ngozi yako inakuwa haina ukavu, inakuwa moisturized vizuri, inakuwa na unyevu. Na kama una ngozi ambayo haikubali mafuta kwa haraka, basi mafuta haya ya Garnier Vitamin C Nut Grow Body Cream yanakufaa kabisa. Ni mafuta ambayo yana glycerin kwa asilimia 12, shea butter, vitamin C na mango, na yana absorb haraka, yanapenya haraka kwenye ngozi yako, lakini yanasaidia ngozi ambayo ni kavu na ngozi ambayo ni duli. So unaona yana vitamin C. Vitamin C ni kiungo muhimu sana kwenye ngozi zetu, lakini shea butter unavyojua ni kiungo kizuri sana pia katika ngozi, kwenye kung'arisha ngozi na pia kwenye kuipa ngozi yako unyevu. So mimi mafuta ikisha kuwa na shea butter ni yes for me, lakini pia vitamin C ni yes for me. So kwa wewe ambaye unatafuta mafuta mazuri ya kutumia katika ngozi yako ya mwili, jitahidi kutafuta haya mafuta, ni mazuri sana sana. Lakini pia kwa watu ambao mnataka kufahamu zaidi kuhusiana na product review, ingia kwenye page yangu ya TikTok inaitwa The Beauty Corner. Kule tunafanya pia review za product, lakini tutakuelekeza ni wapi ambapo unaweza kupata mafuta haya na product nyingine zote za ngozi. Lakini pia unaweza kutufuatilia, unaweza kututumia comment, unaweza kutuuliza ni wapi unaweza kupata haya mafuta. Lakini pia usisahau kufollow ukurasa wangu wa Instagram ambao ni eve_thejournalist. Okay, nitakuandikia na hapo chini ili tuweze kupata mawasiliano na uweze kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata haya mafuta, kwa sababu ni mafuta mazuri. Naamini kila mmoja atakapoyapata atakuwa na ngozi nzuri nzuri, na hata kama una stretch marks basi ni mazuri pia kufanya michirizi. Unajua stretch mark pia zinatokana na ngozi ikiwa kavu sana, so hakikisha ukose haya mafuta. Lakini nina hii serum hapa pembeni, ambayo hii serum pia nilishaielezea sana kwenye video zangu za kule YouTube. YouTube tunapatikana kwa jina la KBTV, ehe, International TV. So unaweza pia kufollow ukatafuta video ambayo inaonyesha hii ni A3 Lemon Hii ni A3 Lemon Lightening Serum ambayo ni nzuri sana ukichanganya katika haya mafuta ili tu uweze kupata mng'ao vizuri. Kwa wale ambao mna madoa, labda rangi sio moja katika mwili wako, ukitumia hii ina uwezo wa kwenda kusafisha madoa na kuondoa ngozi ambayo haina rangi moja ili kuisawazisha iweze kuwa na rangi moja. So mimi nimeiweka hapa kwa sababu ndio serum ambayo ninaitumia mara nyingi sana kuchanganya kwenye body cream yangu. So nataka niwaonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukachanganya hii serum. Ni rahisi sana. Unachanganya kwenye mafuta yako na unaendelea kujipaka mafuta yako kila siku na unazidi kuwa mrembo kila siku, mwenye ngozi nzuri na ngozi ya kuvutia. So haya ndio mafuta yako kama unavyoona. Utachukua hii serum ya A3 Lemon. Ni serum nzuri sana, ni made in Italy na ina vegetable oil, inasaidia ngozi ambazo zina rangi mbili mbili kuweza kuwa na rangi moja. So hii serum actually unaweza kutumia usoni na mwilini. So kwa usoni unaweza kuiapply yenyewe tu baada ya kuosha uso vizuri na ukatone, lakini mwilini unaweza kuchanganya na body butter ama body lotion ambayo unatumia. So mimi natumia hii pia usoni kwa ajili ya kuondoa madoa na kufanya rangi yangu ya uso iweze kuwa nyororo. So mimi nitaenda kukuonyesha ambavyo nachanganya kwenye mafuta yangu, na nitatumia nusu tu. Mara nyingi natumia nusu kwenye body cream yangu, alafu nusu inayobaki nakuwa natumia usoni. So tutaenda kuweka kama unavyoona. Yes, I think nusu imeshatosha kama unavyoona hapo, nimeweka nusu kabisa. So nusu iliyobaki ni kwa ajili ya kujipaka usoni, na huku kwenye haya mafuta wala hauhitaji serum nyingi sana, ni serum kidogo tu kama hivyo, kama unavyoona. And then utakoroga. Hakikisha unachokorogea ni kijiko, lakini ni kijiko cha plastic au kifaa chochote cha plastic ambacho ni special kukorogea ndio unapaswa kutumia. So utakoroga. Uzuri wa haya mafuta hayajajazwa mpaka juu sana, yako size nzuri ambayo wewe inakupa nafasi ya kuweza kuweka serum. So hivi ndio jinsi ambavyo unaweza kuchanganya serum yako kwenye haya mafuta kama unavyoona. So utatumia muda, utakoroga mpaka uone mafuta yako yameweza kuchanganya vizuri. Okay guys, so ukishahakikisha mafuta yako yamejichanganya vizuri, yatakuwa kama hivi, yameshakaa vizuri kabisa. So kama unavyoona hivi ndio itakavyokuwa yanaonekana. So utatumia tu kujipaka kama kawaida. Yaani kama unakaa kwenye joto wala uhitaji body oil. Haya yana moisturize ngozi yako vizuri kabisa, yanakusababishi sweating, hayaachi mafuta, unaona yameabsorb, yani yana absorb very fast. Hayachelewi kama yanavyosema yenyewe kwamba yana absorb very fast, yana absorb very fast. So ni mafuta mazuri sana na ni mafuta yangu ambayo sasa hivi nayatumia kwa muda mrefu kidogo. Yes, so naona matokeo ni mazuri na mnajua mimi kizuri uwaga lazima ni share na nyie. So kombo yetu inakuwa imekamilika jamani. Hii ni kombo matata, inaitwa kombo ya kungarisha ngozi na kuipa ngozi yako unyevu. Yaani hii ni kombo ya healthy glowing skin. Ukisikia healthy glowing skin combo ndio hii hapa guys. Vitamin C, Nutri-Glow, body cream ya Garnier pamoja na hii hapa A3 Lemon Lightening Serum. Hii ndio siri ya ngozi yangu guys. So ukiniona ninang'aa, ninawaka, ninapendeza, jua hii ndio siri ya ngozi yangu. Kwa wale ambao mnasemaga Eva, siku hizi umekuwa mweupe, umetuzidi hata sisi weupe. Jamani, watu wengi mnakuwa na ngozi nyeusi, pengine sio rangi zenu, ni kwa sababu hamtumii bidhaa nzuri za ngozi zenu. Kwa ngozi zenu zina fubaa, zinachakaa, zinakuwa hazina nuru, haziglow, hazing'ai, ndio maana mnaonekana weusi. Mkisema kila mtu afanye skin care, atumie product nzuri za kumfanya glow na kubrighten ngozi yake, watu wengi sio weusi, wana rangi fulani hivi amazing. Okay, so take care of your skin and thank me later. Utang'aa, utapendeza, utadamshi, uache makasiriko ya kuambia watu wengine kwamba ulikuwa mweusi, sasa hivi unajichubua.
Ni mweusi huyo, alikuwaga ni mweusi, anajichubua, anajichubua kama mweupe. Jamani, ukipendwa vizuri, ukafanya skin care yako vizuri, ukapaka mafuta mazuri, ukapaka mafuta mazuri, utaglow, utang'aa, utanawiri, na kila mtu ndo hapo atakapoanza kusema, "Oh, anajichubua." Guys, tusiwe na akili za kimaskini, okay? Tumia mafuta mazuri, jipende, ng'aa, mpende anayekupenda, utaglow, utanawiri, na utaacha makasiriko madogo madogo unapoona wengine wana glow. Asanteni sana guys kwa hii video ya leo. I hope mtakuwa mmeenjoy na mmejifunza na mmeweza kujua haya mafuta. Niandikie kwenye comment maoni yako kama umependa video. Ni usisahau kulike jamani, like, share, comment, na kikubwa naomba subscribe channel yangu hii kwa sababu tunakuja na program mpya nzuri kabisa za kimataifa. Kama unavyoona sasa hivi tunaitwa KBTV International, ni International TV. Tutakuwa tuko globally, tutakuwa tuko kimataifa zaidi na kuwaletea program za kimataifa. So usiache kusubscribe channel yetu, hakikisha unatufuatilia katika peji zetu za Instagram. Mimi mwenyewe utanifuatilia kwa jina la Eve the Journalist, lakini ukienda TikTok natumia jina hilo hilo, lakini peji yetu ya urembo inaitwa The Beauty Corner pale TikTok. So hakikisha umetufollow na unatufuatilia ili uweze kupata mambo mazuri. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Tutakutana kwenye video ijayo. Muwe na siku njema. Bye.